Ninapozungumza juu ya muda, tunamuona Yesu akiwa kwenye Kana ya Galilaya katika harusi. Sasa wakiwa kwenye hafla ya kusherekea harusi, maana hii ilikuwa ni harusi ya Kiyahudi, na desturi ya harusi za Kiyahudi zilikuwa zinafanyika tofauti na huku kwetu, kwa sababu kule walikuwa wanasherekea ndani ya siku 7, wanasherekea harusi. Sasa hawa wanafamilia wameingia kwenye harusi, na wakiwa kwenye sherehe, ghafla vinywaji vimeisha, na ilionekana kama hawa watu wakikosa chakula au wakikosa vinywaji, hiyo familia itadharaulika sana, wataonekana ni kama hawakujipanga. Na ndio maana familia ikamfuata mama yake Yesu, ambia tumeishiwa vinywaji. Sasa mama anapomfuata Yesu, maandiko anasema Yesu anamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijafika. Mama akaondoka akawafuata watumishi, akawaambia nimemweleza Yesu, kwa sababu mama alikuwa anajua uwezo alionao Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawafuata watumishi akawaambia saa yangu haijafika. Sasa kama saa yake haijafika, kuwaeleza watumishi, manake aliwapa mzigo wa kuombea saa ya Yesu kufanya jambo ufike. Haleluya. Akawapa mzigo. Kwa hiyo wale watumishi wakabaki na shauku kwamba tumeambiwa saa ya Yesu kufanya tukio au kufanya muujiza haujafika. Sasa ni wajibu wetu kuombea ule muda, muda wake ufike wa matendo makuu ya Mungu yatendeke, ili aipe heshima ile harusi. Na ni kweli wale watu katika roho waliingia kwenye mzigo wa kuomba. Wakati wameomba, punde si punde, mara ghafla Yesu akawaita, akawaambia njoni, haya jazeni yale mabarasi maji. Kwa sababu walikuwa wameshaumba kitu cha kuomba mioni mwao, hawakuwa na swali, hawakuwa na neno. Jambo lililofuata ni kusomba maji na kujaza kwenye mabarasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana swala la muda ni la muhimu sana, na Mungu pia ni utaratibu wake, hawezi kufanya jambo katika dunia hii kama halijaliwekea muda. Jambo lolote la kimungu huwa ameliwekea muda, na kila mmoja ana muda wake, na ndio maana jambo la kuombea muda ni la muhimu sana. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akazuiliwa muda. Muda kwani? Kwa sababu hajapata nafasi ya kuombea muda. Na shetani pia huwa anabana muda, au anaweza akacheza na muda kwenye maisha ya mtu. Kwani kwa sababu kwenye muda ndiko Mungu ambako ameweka ahadi za watu kuwatendea katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuone katika muda. Hebu tuangalie Kutoka sura ya 9 mstari wa 5. Sikia Biblia inavyotueleza. Anasema, naye Bwana akaweka muda, akasema kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya jambo huwa anaweka muda. Hawezi kufanya jambo kama hajaweka muda wa kufanya jambo. Haleluya. Ndio maana kama watu wa Mungu lazima tutambue jambo lolote linapokuja kwenye maisha yetu, ujue haliko nje ya muda, liko ndani ya muda, na huo ndio wakati wake. Haleluya. Kwa maana ukimsikia hata baba yetu anapotangaza kulijenga jengo hili, manake huu ndio muda wake. Hatuko nje ya muda. Anapotangaza kujenga hekalu la Mungu, manake huu ndio muda wake. Kuna siku ni kama nilisikia pia ameweka hata muda jengo kukamilika. Sijui kama ni sawa sawa baba. Nilisikia kama miaka mingapi? 3. Yes, manake ni utaratibu wa Mungu, lazima muda uwepo, kwamba jambo litembee katika muda. Haleluya. Kwani kwa sababu huu ndio utaratibu wa Mungu, jambo lifanyike katika muda. Kwa tunapofanya jambo lolote tufanye ndani ya muda. Hata Farao aliulizwa na Musa wakati vyura vimetapakaa kwenye nchi ya Misri, na Haruni akasema, niombeeni kwa Bwana ili vyura hawa waondoke. Farao, Musa akamuuliza, unataka jambo hili nikuombee lini? Farao akasema kesho. Na kweli kesho Musa akaingia kuomba, vyura wakaondoka katika malango ya Misri. Kwa hiyo muda ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo tutasoma Kutoka sura ya 8. Manake kama kanisa tunahitaji kuomba kwa ajili ya muda, kwa sababu Mungu amefunga vitu vingi kwa ajili ya muda. Na ndio maana hata likitokea jambo la kimungu tulifanye kwa muda. Mnafahamu wa mama, sikiliza, jambo la muda. Kwa mfano, mama anabeba mimba, mtoto ameamriwa kukaa muda wa mtoto, muda wa kukaa tumboni ukishaisha, anataka kuja duniani. Mama awe anataka awe hataki, kwa sababu mtoto muda wa kukaa tumboni umeisha, Anahitaji kuja duniani, lazima atatokea tu. Kwa hiyo lazima tutembee kwenye muda. Hata kulijenga kanisa la Mungu tulijenge kwenye muda na tulimalize kwenye muda, na ndipo tutaona baraka kwa muda na kwa wakati na kwa saa. Bwana Yesu asifiwe sana.